Hongera sana, wimbo ni mkali sana, kolabo kali, kolabo nyingine na Harmonize. Hii ilikuwa ni rahisi kwako kufanya tena na Harmonize ama mlivutana vutana sana?
No, hatujui kuvutana kiukweli. Na uzuri hii nyimbo ameisimamia yeye mwanzo mpaka mwisho, ni kitu ambacho alikuwa anakitaka kiukweli. Na mimi nilikuwa nakitaka sana.
Okay. Uhusika ambao umeuvaa kwenye video, kuna watu walikuwa wanasema Nandy imekuwaje? Kwanza ile step, ile kipande cha kwanza ambacho mlitizi kikionyesha ile shape yako Nandy, watu wakasema Nandy ameongeza kila ambacho anakipenda Harmonize mashine. Ilikuwaje?
Watu tu bwana. Nimeongeza kitu gani? Sijaongeza kitu.
Kweli? Kabisa.
Hamna.
Ilikuwa rahisi kufanya aina ile ya video na Harmonize kwa sababu watu wanajua wewe uko na Billnass, masuala ya wivu na nini.
Yeah. Mume wangu anaelewa kabisa. Kani kuna mtu ambaye hajui kama mimi ni mke wa mtu. Lakini when it comes kuna lazima tufanye uhalisia, tunafanya uhalisia lakini sio kuvuka mipaka. Imradi kitu kiwe kizuri hapo.
Mama naye ulimtambulisha Memo kwenye ulimwengu wa entertainment.
Digital.
Yeah, entertainment kwa ujumla. Watu wakaanza kujiuliza pengine Nandy akianza kwenda kwenye show ataenda na Memo, lakini hatujamuona. Vipi tena mipaka imekuwaje?
Apendi mitandao. Unaona ni mwanzishaji account. Apendi mitandao. Apendi kabisa na wala huo muda hana.
Kama hapendi mitandao ilikuwa rahisi kiasi gani kumpata kwenye video ya Totorino?
Ya, alifanya kwa sababu pia nyimbo alikuwa anaipenda and sijui ni kwa nini kiukweli, lakini after that alivyoona nimefungua account yake, nika na post vitu and then nikaimba kabisa kama endelea kupost vitu vyako unavyojisikia, ambavyo kidogo mpaka akaniambia mimi I'm not into mitandao sana.
The idea ilikuwa ni ya kwako kwamba Memo, kwa nini tusifanye kitu, au ni director Kenny au ni Memo mwenyewe?
Ilikuwa ni mimi kiukweli. Ilikuwa ni mimi nikawa nawaza why, kwa nini nisimweke Memo? And then nilivyompa hiyo idea direct akaikubali.
Na kwa nini haikuwa surprise kwa wana NANDYFESTIVAL kumuona labda stage? Pengine wangependa zaidi kwa sababu ushawatambulisha.
Sasa sio mwanamuziki.
Kumuona tu kumsupport dada yake.
Inshallah iko siku ataonekana, lakini hapendi mitandao sasa.
Iko Kuna namna alipata negativity ndio maana anahisi kabisa sio sehemu yake.
Sidhani kama ni kwa sababu ya comments za watu au vipi, lakini yeye mwenyewe tu anapenda privacy. Yeah.
Okay.
Nandy, kuna kitu umekifanya katika ile video yako na Harmonize, nimeona behind the scene mlikuwa na spray Harmonize alikuwa anazisifia pia.
Kitu.
Sio kitu cha kawaida kuona kwa wasanii kwa wanasapotiana kwenye kazi na biashara, vitu binafsi vinakuwaje. Sijui ilikuwaje hiyo muone na Harmonize mpaka kukubaliana hilo swala.
Well, kiukweli ilitokea tu naturally. Kulikuwa kuna jua sana na mimi kwa watu wanaojua, mimi nauza vipodozi vinatushushi, na one of my product yangu moja ya sunscreen ni product ambayo ina miezi kama miwili mpaka sasa hivi ni mpya. Kwa hiyo nikawa nawaambia pulizeni sunscreen kwa sababu tunaenda kushoot sehemu ambapo madirector na watu wengine wote tunakaa kwenye jua kali. Tutatoka na rangi zime, kwa hiyo nikawa naambia pulizieni. And then alipopulizia akaona wow, ina smell nzuri, na akaanza kuipa sifa naturally, yani sio kama, yani imetokea tu kutokana na product nilivyokuwa nimempatia.
So ni mteja wako sasa hivi wa product?
Bwana serum kachukua serum, kachukua body oil na sunscreen pia.
Nandy, nimeona umeongozana na Hanscana hapa. Kuna nani kati yako na Hanscana?
Niko na mkewe. Mke wake ndo ananifanya makeup, anatengeneza nywele and everything.
Acha basi Nandy.
Okay, na natamani
Mke wake yuko kwenye management yangu.
Baada ya wewe kupewa ile gari, ndoto yako imetimia nadhani. Gari yako ambayo ulikuwa unatamani kuwa nayo, kuna mashabiki wakaanza kusema hii gari Nandy amenunua mwenyewe wala si pesa za Billnass. Nandy, imekaaje hii?
Mimi napenda waamini hivyo hivyo. Hajanunua jamani, wa chill, nimenunua mwenyewe. Kumbi kumbi chill.
Kumbe lakini Nandy, uliona alichokizungumzia Gigy Money pia alisema kwamba bana Nandy ndiye ananifuata kwenye surgery.
Yeah, hajanunua. Amesema wallahi Gigi jamani. Mimi jamani mkiniona mimi nimefanya surgery.
Yaani kwamba umefanya surgery.
Mbona mimi mwembamba tu?
Ndio.
Sijafanya.
Baadhi umependeza pia Nandy.
Nashukuru.
Bwana the African Princess anaendelea kuteleza zake kutoka hapa 1245 Masaki. Of course, sisi tuko hapa kwa ajili yako mtazamaji wa Bina TV pamoja na 7 Media. Of course the African Princess ndio huyo ambaye anaingia hapa, na hii ni 1245, ni usiku wa usemi sina, yeye pamoja na Harmonize, moja kwa moja kutokea hapa 1245 Masaki. Of course tuko live kwa ajili yako. Nasi kumbe upo mzee wangu bwana.
Kumbe ulikuwepo pia.
Bwana BILLNASS
Billnass kijana.
anatafutwa na anawahi kwenye lifti.
Billnass yule mwana kwenye lift jamani.
Skana pia.
Kwa hiyo tukisema tuichambue hiyo lift tutasema BILLNASS nani?